Karibu sana binti.
Asante.
Habari?
Nzuri.
Nadhani umekuja kupata majibu yako.
Ndio.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Scholastica.
Scholastica. Karibu sana Scholastica.
Asante.
Mkononi mwangu hapa ninayo karatasi ya majibu yako. Baada ya kukuchukua maelezo kama jinsi ulivyoeleza kwa kina tatizo lako linalokusumbua, tumejaribu kutumia juhudi zetu kama madokta bingwa wa matatizo ya wanawake kubaini chimbuko la tatizo lako, lakini kwa ujumla juhudi zetu zimegonga mwamba. Kwa hiyo kwa kifupi niseme ya kwamba ofisi hii haina majibu stahiki kwa tatizo lako.
Nina neno kwako rafiki yangu uliyechoka na kukata tamaa, jipe moyo, Mungu yupo, ana mpango na maisha yako. Haijalishi watu wamekucheka, wamekupa majina ya dharau, ipo siku watajua yupo Mungu katika maisha yako. Nina neno kwako rafiki yangu uliyechoka na kukata tamaa, jipe moyo, Mungu yupo, ana mpango na maisha yako. Haijalishi watu wamekucheka, wamekupa majina ya dharau, ipo siku watajua yupo Mungu katika maisha yako. Hey. Mawazo ni mema, ni mema, kila siku yeah. Nayajua, nayajua, mawazo yake Mungu ni mema kila siku, kila siku anayo tuwazia. Mungu wetu si kama mwanadamu, wala yeye sio kigeugeu. Amesema tukimuita ataitika juu ya shida zetu. Haijalishi uchumi ni mbaya, haijalishi daktari kasema, neno lake ni la kweli. Yeye ndiye Alfa na Omega. Mungu wetu si kama mwanadamu, wala yeye siyo kigeugeu. Amesema tukimuita ataitika juu ya shida zetu. Haijalishi uchumi ni mbaya, haijalishi daktari kasema, neno lake.
Kweli, yeye ndiye Alfa na Omega. Nayajua mawazo yake Mungu ni mema, kila siku anayotuwazia. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 55 kuanzia mstari wa 8, kwa kuwa mawazo yangu siyo mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu. Nisikilize mtu wa Mungu, watu walikuwa wanawaza juu ya utumishi wako kwamba utumishi wako ungekuwa ni mdogo. Watu walikuwa wanawaza juu ya kazi yako usingepandishwa vyeo. Watu walikuwa wanawaza mabaya juu ya ndoa yako, ya kwamba msingeendelea kuishi kwa amani. Kwa ujumla, wanadamu walikuwa wanawaza mabaya, lakini leo wanapoona tofauti na vile walivyokuwa wanawaza, sasa wamejenga chuki, wanainuka kinyume chako, wanakusema mabaya, oh, kwamba wewe unaibia serikali, kwamba wewe unaiba sadaka, kwamba wewe ni mtumishi mchawi. Nataka nikwambie hayo ni mawazo ya wanadamu. Wanadamu siku zote hawapendi kuona unafanikiwa, lakini Mungu anakuwazia yaliyo mema. Endelea kutembea katika mawazo ya Mungu ili uendelee kufurahia baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini nataka nimalizie na wewe unayesema, mimi nimemwomba Mungu kwa muda mrefu, lakini hata sasa bado sijapokea majibu yangu. Nataka nikutie moyo, Mungu anakuja kukushangaza, Mungu anakuja kukubariki. Endelea kumpenda na kumtumikia. Wako Pastor Anthony Joram,